Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala.
Okay.
Kajala bwana kaangusha tusi zito.
Kichambo.
Hili ni tusi hili.
Kweli amewavunjia heshima, anatuvunjia heshima si wanaume. Eh? Mm.
Anawavunjia heshima wanaume wenye tabia ya kuacha wanawake.
Sasa inategemeana pia, unakuta mwanamke manake unakuta mwanamke pia ndo chanzo cha wewe kuachana naye.
Kama ni wewe una tabia ya kuachacha wanawake humo kwenye tusi.
Yaani wewe yeye ndo sababu ya wewe kumind na kusema kama mimi na break up naachana na mwanamke. Lakini sasa ukibadili labda kwa mfano leo upo na huyu mwanamke umekaa naye hata miezi 6, mwaka mmoja, mmezinguana, mmeachana. Unatafuta mwanamke mwingine tena ukaachana naye hivyo yani. Sio kwamba sometimes unakuwa unapenda kufanya hivyo vitu, ila tu mwanamke tabia. Unajua sometimes hata kucheat mwanaume, labda mwanamume una mwanamke wako. Ile hasira za mle ndani sio kwamba mimi bwana, yani bwana hata nika sometimes watu unanyimwa hata unyumba ndani hupewi. Unasema sasa kwa sababu kama anafanya kunikomoa, acha nikatafuta mwanamke mimi mwingine ambaye naweza nikatimiza haja zangu nikarudi nyumbani. Kwa
Lakini ukifikia mwanamke mpaka amefikia hatua ya kukunyima unyumba, hiyo hatua kubwa sana.
Hiyo ni kawaida sana kwenye mahusiano. Sema tu ni siri za watu. Hiyo huwa ni siri za masuala kama sijisikie hata mwezi mzima. Kawaida kabisa yani. Kwa hiyo ukiona mke wako unamwomba unyumba anakupa bila wasiwasi, mshukuru sana Mungu. Kwa sababu wapo wengine ambao kwamba wewe bana Huwezi kumfukuza.
Mimi namfukuza.
Yeah, sio kwa sababu ukimforce pale inaweza kana kushtaki umenibaka.
Namfukuza.
Yaani utamfukuzaje mke wako?
Au ukimfukuza ndio hivyo mnagawana mali.
Mnagawana vitu kwa sababu sasa utanilazimisha nifanye. Utanilazimisha nini mtoto kwamba sijisikii. Kwa mwezi mzima nakata, mwezi wa pili mke wangu unaanza kutambaa. Kwa hiyo mwisho wa siku bana unaamua sasa acha nitoke nje nikajaribu kupunguza haja zangu. Sio kwamba nimekuchoka mke wangu nakupenda, lakini sasa hunipi unyumba, inabidi nitafute namna ya kuweza kupunguza hisia zangu, akili ikae sawa, kwa sababu kuna wengine usipo Kajala.
Unipi unyumba. Turudi kwenye point ya Kajala. Kajala anasema anawatusi wale ambao wanakuwa na mwanamke alafu wanamwacha mwanamke, wanaumiza wanawake, wanatesa wanawake, wananyanyasa wanawake. Ametoa tusi moja kubwa sana kwao.
Kwa hiyo huenda inawezekana yeye ameliona kwamba kwa nini unafanya hivyo, labda wewe hujaandikiwa kuwa na mwanamke. Yaani kwa nini wewe mwanaume unakuwa kila siku unaachana achana nao tu, unakuja na huyu unaachana naye, huyu unaachana naye, wewe ulengo lako ni nini?
Kajala anasema hivi, sometimes a man, kwamba sometimes mwanaume ambaye anamuumiza kila mwanamke. Sometimes mwanaume ambaye anaumiza kila mwanamke ambaye anaingia kwenye maisha yake. Sometimes mwanaume ambaye anaumiza kila mwanamke ambaye anaingia kwenye maisha yake, huenda ikawa sio kosa lake, huenda ikawa ni kwa sababu someti wake au mtu ambaye alitakiwa kuwa naye ni mwanaume mwenzake.
Kwa maana yake hataki kuwa na mwanaume, kuwa na mwanamke. Ndio maana kila siku atakuwa ni mwanaume.
Someti wake ni mwanaume. Ndio maana kila mwanamke ambaye anaingia kwenye mahusiano yake anavunja au anaumiza.
Itakuwa jeshi.
Kwa maana
Sasa sababu kama aliachana, kwa maana yake ameamua kumtukana,
yani wakina Diamond.
Hata jeshi pia, kwa sababu kama jeshi amekuwa na, kwa maana yake
Eti soulmate wako ni mwana. Huyu si ushoga huwa ana support.
Nimesoma taarifa moja hapa, kuna peji moja, kuna mdada mmoja alikuwa anaomba ushauri, anasema jamani, yeye alikuwa alitoka nyumbani, alikuwa alikwenda kwenye ibada ya jioni. Akawa, lakini alipofika akamwacha nyumbani mume wake na rafiki yake, yani akamwacha mume na rafiki yake, akawaga na kwenye ibada ya jioni. Lakini alipofika kule kwenye ibada, ikaonekana ibada haipo, mchungaji hayuko sawa kiafya, nini anaumwa, ikabidi arejee nyumbani. Aliporudi nyumbani, kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu mwanamke kaenda kurudi, hatorudi kwa wakati huu, akawa ameenda. Aliporudi akapitiliza chumbani, akamkuta mume wake anafanyiwa kitendo na yule rafiki yake. Kwa maana yake ni hawa hawa ambao kaongelea Kajala, yani wanashiriki mapenzi ya jinsia moja na mume wake ndo mwanamke. Kwa yule mdada akaanza kulia sana pale na akazimia. Alizimia kwanza baada ya kuona kile kitendo. Baadaye anakuja kuamka
Jamaa alikuwa ni marafiki wanakuja kutembelea kila siku.
kwa ni rafiki, yani rafiki yake kaja kumsalimia nini nini nini, akasema jamani shemeji, mume wangu naenda shemeji, baadaye nafanya ibada. Kaenda kanisani kule ibada za jioni, akakuta mchungaji hapa hapa Tanzania na anaomba ushauri, jamani afanyeje.
Hapa hapa Bongo nini?
Nimeona pia imeweza kupostiwa na Juma Lokole kwenye page yake ya Instagram.
Kwa nani huyo?
Pia nilikuwa nimeshaiona mimi before kabla Juma Aliwahi kuiposti, niona si ilikuwa ni juzi. Kwa hiyo hivi vitu vipo na watu pale kwenye comments kwa jumla walikuwa nimeweza kusoma wanasema kwamba si issue ishagatokea kabisa sehemu fulani hivi na hivi, unajua zile. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo tunaishi nayo kwenye jamii yapo. Sasa mwanamke amemkuta na anaomba ushauri. Sasa huenda ndio maana KAJALA pia amepata ujasiri wa kuandika hicho kitu kwamba hawa sometimes wanaume ambao wanakuwa wanaachana achana wanawake, huenda soulmate wake ni mshikaji pia.
Wenda soulmate wake.
Lakini shindwe kabisa. Kama pepo endelea sometimes yashindwe kabisa jamani. Da, maana inakera, inauma sana.
Alafu KAJALA akaja akaandika hivyo yani.
Iko hivyo yani. Kwa hiyo wanaume ambao mnaona hamtulii na wanawake, huenda wewe ukiwa na mshikaji utatulia kwa sababu unawateza sana wanawake. Lakini jamani, hizo ni dhambi ambazo zinakemewa sana.
Yeah, of course.
Zinakemewa sana japokuwa tunaambiwa huko nje kwa wenzetu kule wenyewe ni haki za binadamu, lakini sasa hizo haki jamani, tuwe na hofu basi jamani, tuwe na hofu yani. Niona juzi hapa tena kuna wamepata mtoto, wamepata sio wamepataje yani kwanza. Unajua nilikuwa nawaza, kwanza nilikuwa napita pita mitandaoni nini nazunguka zunguka sababu nikakuta wanasherehekea kupata mtoto washikaji yani wote. Mwanamke na mwanaume, yani washikaji wote, yani maana yake tunasema kwamba mmoja ambaye ameshageuzwa kwa mwanamke, kabila yule mtoto wao anasema kwamba we are happy tumepata mtoto si nini, wazungu hao. Nasema wamepata pataje mtoto huyu?
Basi nalia ni utaalamu wa sasa hivi wanaenda wanafanyiwa.
Ni
Sasa kama mtu anaweza akaumbwa, mtu anaweza sasa hivi wanakwambia kadri siku zinavyozidi kwenda, dunia itakuwa na maroboti wale wengi sana.
kabisa. Kwa sababu mimi Yeah, okay.
Wale watu wa kuumbwa wale artificial.
Artificial. Tutakuwa nao wengi sana.
Kwa hiyo maana yake kama mzungu akafika huko, kitendo cha kukugeuza mwanaume kubeba ujauzito mbona ni kitu kidogo sana.
Yeah, mimi kwa sababu najuaga kwa mfano unachukua mbegu za mwanaume, unachukua yai la mwanamke, unaliweka sehemu, inatunga mimba, mtoto anakulia kule kule, afu nyinyi mmekaa harakati zenu kwamba kuangalia vipi mtoto anaendeleaje? Mpaka na fresh. Hiyo ndio ina, lakini sasa wenyewe sio huyo mwanaume alifanyeje sasa, alifanywa nini mpaka au alienda wenyewe ni sayansi, naona sayansi ndio tuje tucheze nao, hao ndo wa kwanza kutoka wapigwe galika, hao ndo wanatubadilisha system ya dunia.
Mpaka kazaa.
Kwamba yani mtu anaamka asubuhi, ninaweza sasa hivi mimi mwanaume kumbebesha mimba. Sasa huyo ogopa sana huyo ni wakala mkubwa sana. Yaani anakuja kujitangaza, tumefanikiwa kupata uchunguzi, mwanaume anaanza kubeba mimba tena mapacha. Imagine anajitokeza mtu anatangaza hicho kitu. Kwamba sasa hivi tuko proud, sasa hivi inawezekana kabisa mwanamke kumbebesha mimba mwanaume. Huyo daktari nitakiwa aseme hawa ndo mawakala wakubwa.
Mwanamke kumbebesha mimba mwanaume.
Mwanaume watakuja tu ndugu yangu kumbebesha mimba mwanaume.
Mwanamke
Kwa hiyo yani sasa hivi kila kukicha kinakuja kipi?
au mwanaume kumbebesha mimba mwanaume.
Au mwanaume mwanaume, yani mwanamke mwanaume, mwanamke hivyo yote inawezekana.